Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qailu fi muhkami kitabihi alkarim ba'da al-isti'adhu min ash-shaytani al-mal'un al-matrud fi rahmatillah. A'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. Walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wapendwa watazamaji, leo tena tunalileta somo linalohusiana na uzazi wa majira kwa maana ya family plan. Jambo hili la mtu kuzaa kwa mpangilio au kuweka utaratibu wa kuzaa kwa mpangilio ni jambo ambalo Qur'ani tukufu kupitia kinywa tahara cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ililieleza katika sura ya pili aya ya 233, aya niliyotangulia kuisoma. Allahu subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba na mwanamke aliyezaa anayo fursa ya kumnyonyesha mtoto wake muda wa miaka miwili. Akasema Allah, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radaa. Sasa wanawake waliozaa wanayo haki ya kuwanyonyesha watoto wao miaka miwili kamili. Hii ni ruksa Qur'ani imeitoa. Lakini wanawake hawa wana maumbile sampuli mbili. Wapo ambao baada ya kuzaa huendelea kupata zile ada zao kama kawaida, na wapo wale ambao wanapozaa huwa ile ada imekoma. Mwanamke aliye na hatari zaidi kuweza kupata ujauzito ndani ya hiyo miaka miwili anayonyonyesha ni yule ambaye ada yake haijakoma, kwa sababu kule kupatikana kwa ada ni ishara kwamba yai lina uwezo wa kujipevua ili kupata ujauzito. Lakini lile yai ambalo haliwezi kupata kuiva au kupevuka huwa limesinyaa. Kwa hivyo ule uwezekanaji wa kuweza kujizalisha lile yai likafikia kupata mtoto huwa ni hali ngumu. Kwa hivyo aliye na hatari zaidi ni huyu ambaye ananyonyesha na huku anaendelea kupata ada yake kama kawaida. Sasa zipo njia leo duniani zinatumika, lakini watumiaji wamekuwa ni wenye kuzilalamikia sana. Zinazuia kweli kupata ujauzito, lakini wengine huwa zinawapotezea kabisa hata ile hali ya kutoa uchafu, kwa sababu kitu kikubwa ambacho huwa kinasababisha hali hiyo ni zile kemikali ambazo huenda kuharibu mfumo mzima wa system ya mwanamke katika mwili wake wa kuweza kutoa uchafu. Katika sura ya pili Aya ya 222, Allah amemfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa swali aliloulizwa kuhusiana na masala ya period au hedhi au ada ya uzazi. Ikaja katika Qur'ani, katika aya hiyo, aya inayosema wayasalunaka anil mahid qul huwa adha, kwamba ewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanakuuliza kuhusiana na masala ya ada za wanawake, sema huo ni uchafu. Kwa hivyo ada ya mwanamke ni uchafu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka system ya mwili wa mwanamke kuweza kujiflashi uchafu, na hii hutengenezeka toka yuko tumboni kwa mama yake mwanamke huyu. Wakati ule mama yake anapopata ujauzito wake mwanamke huyu akazalika kuwa ni mtoto wa kike, Allah huwa amekwishaiweka system ya chakula cha huyu mtoto katika kifua cha mama yake kilicho chepesi, tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akitunga mimba yake mtoto wa kiume, Allah huandaa chakula kilicho kizito dhidi ya kile kilichoandaliwa kwa kutungwa mimba ya mtoto wa kike. Aya hii watu wengi wanaitumia sana katika mirathi, lakini haishii hapo, kwamba uzito wa mwanamume mmoja ni sawa na uzito wa wanawake wawili, kwa maana ya kwamba chakula anachokula mwanamume yoyote duniani huwa ni mara mbili ya chakula anachokula mtoto wa kike. Na hata kama ikitokea wanawake wawili wamezaa watoto tofauti, mmoja akazaa mtoto wa kike na mmoja akazaa mtoto wa kiume, lakini hawa wanawake wote wawili, huyu aliyezaa mtoto wa kiume na huyu aliyezaa mtoto wa kike, wakawa wanamgombea mtoto wa kiume. Maanake kuna wakati mwanamke anatamani kwamba huu ujauzito niliopata mara hii nahitaji mtoto wa kiume au wa kike, au wakawa wanamgombea yule mtoto wa kike. Lakini waliozaa wanawake hawa ni wawili, mmoja akazaa mtoto wa kike, mwingine akazaa mtoto wa kiume. Wakatokea wote wawili wanamgombea mtoto mmoja, ishara ya kuonyesha kwamba huyu mmoja hana mama. Qur'ani imeshaweka wazi, ukiitumia hii aya lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamume mmoja ana uzito sawa na wanawake wawili, majibu yatatoka papo hapo. Njia ya kufanya ni yachukuliwe maziwa ya hawa kina mama wawili, kila mmoja kwa wakati wake. Mmoja yule mtoto wa kiume iwekwe ndani ya chombo kimoja na yule aliyezaa mtoto wa kike pasina kuwatambua, maanake wote wanamgombea mtoto mmoja. Kwa mfano wanamgombea mtoto wa kiume, ni kwamba huyu mtoto wa kike atabaki hana mama kati ya wale wawili, lakini waliozaa watoto hawa ni hawa hawa wanawake wawili, lakini wametutatiza, kila mmoja anasema mimi mtoto wa kiume ni wangu, au inatokea wanasema mimi mtoto wa kike ni wangu, na huyu aliyemzaa mtoto wa kike anasema na mimi huyu ni wangu, kiasi ambacho inapelekea mmoja kati ya wale watoto anakuwa haeleweki mama yake ni yupi. Jinsi ya kuelewa ni kuitumia aya hii, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamume mmoja ana uzito mara mbili ya wanawake, mwanamume mmoja ana uzito sawa na wanawake wawili. Njia ya kufanya, kila mama aombwe maziwa yawekwe katika chombo, halafu kile yale maziwa yaende yakapimwe, yapimwe chombo kimoja baada ya kingine. Majibu yatatoka kama ifuatavyo. Ni dhahiri mmoja kati ya wale wanawake wote waliokuwa wakigombea mtoto mmoja mmoja, maziwa yake yatakuwa na uzito dhidi ya mwenzake, na mwingine maziwa yake yatakuwa ni mepesi kuliko yale mazito ya mwingine. Kwa hivyo ifahamike kwamba yule atakayeonekana maziwa yake ni mazito huyo ndiye atakayekuwa amezaa mtoto wa kiume, na yule atakayeonekana maziwa yake ni mepesi, huyo ndiye atakayekuwa mama wa yule mtoto wa kike. Sasa uzazi wa majira, kwa aya tuliyotangulia kusoma, Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Hizi njia ambazo wamekuwa wakitumia za chemical zimekuwa zikiwaathiri wanawake wengi, athari mbaya mbaya, wao wenyewe ni mashahidi. Kuna wengine tena hata ile hamu ya tendo ya ndoa ndio imepotea kabisa. Wengine ile bodi yao imeharibika. Kama walivyoumbwa wanawake, kuna sampuli mbalimbali. Kuna wanawake wameumbwa kwa maumbile ya namba, kama wanavyosema baadhi ya vijana kwamba maumbo namba 8 yanawachanganya. Wana maumbile hivyo wanawake ya namba 8. Kuna wengine wana namba 9, wengine namba 1, wa ahlu majara. Sasa basi, badala ya kuwa na lile umbile lake la asili ambalo ndiye mume wake alipomtazama akapendezwa nalo, katika zile sifa nne za kuolewa mwanamke, moja huwa ni uzuri wake. Uzuri ni pamoja na ile bodi ilivyokaa. Sasa wanamume wanapenda wenye mabodi manene, wengine wanapenda mabodi ambayo si manene. Kama hivyo nilivyotangulia kusema, wanapenda namba 8, walio wengi wanapenda hivyo, hasa Wabantu wa Afrika wanapenda sana umbile namba 8, tofauti na wenzetu wa wazungu. Wazungu wanapenda umbile ambalo ni la wastani. Hii ni hali ambayo tunaiona. Sasa ile hali yake ya umbile huwa inabadilika kutokana na ile system iliyoingia katika mwili iliyokwenda kuharibu. Hivyo basi, ni njia zipi sasa ambazo hazina madhara? Hizo ndizo ambazo tunataka tuzieleze. Ikiwa mwanamke anataka kuupanga uzazi wake kwa kutumia njia, zipo njia za kiasili zilizo madhubuti ambazo hazina madhara yoyote katika mwili wa mwanamke. Na moja ya vitu ambavyo hata leo ndoa nyingi zimekuwa na migogoro ni pale baadhi ya wanawake wanatumia dawa hizi zilizo na kemikali, hata vile vyakula huwa vinaharibika, inakuwa ni sawasawa kana kwamba biriani imetiwa mchanga. Sasa mlaji anapokula biriani iliyoliwa mchanga huwa anaiondoa sifa zote za biriani. Sasa ili kuiacha ile biriani iwe katika hali halisia ambayo ndiyo mumeo mwanamama wewe anaridhika kwayo, tumia dawa hizi au tumia vitu hivi ambavyo nitakavyokutajia kuweza kupanga uzazi wako. Njia ya kwanza ambayo huwa ni ngumu kwa baadhi ya wanawake, lakini nitaieleza, ni ile hali ya mzunguko wa ada yako. Kwa kawaida ada ya mwanamke huwa inapatikana, wengineo wanapata kwa siku moja, ima 3, 5, 7, 9 mpaka 11 mpaka kufikia 15. Hiyo ni hali ya kawaida. Ama ikizidi siku 15, vitabu vya fiqh vimeshaweka wazi kwamba hiyo ni inakuwa ni almustahadha, ni damu ya ugonjwa itakayozidi kutoka baada ya masiku 15. Ama siku 15 ni siku za kawaida, siku moja ni siku ya kawaida, siku 3 kawaida, siku 5 mpaka kufikia 15 ni siku za kawaida. Ila ikizidi siku 15, hiyo inakuwa ni damu ya ugonjwa tayari, itahitaji tiba. Sasa basi, mzunguko wa hedhi kwa wanawake walio wengi ni kati ya siku 21 mpaka 30. Na kwa sababu haitakuwa rahisi kuzungumzia mizunguko yote ya wanawake, maanake mizunguko iko tofauti. Kinga inayotolewa hapo, maelezo nitakayoeleza ya kukinga kupata ujauzito kwa hapa, kati ya hawa wanawake ambao mizunguko yao ni kati ya siku 21 au 30, nitaelezea wale ambao wana mizunguko kati ya siku 28 mpaka 30, ndio nitakayoelezea.
Unatakiwa mwanamke wewe mwenye mzunguko wakati ya siku 28 mpaka 30, kwanza uhesabu toka siku ile umepata ada yako ya mwezi. Toka siku ile umepata ada yako ya mwezi, hesabu mpaka kufikia siku ya 11 hadi ya 18. Siku ambazo ndizo kwako za hatari kuanzia siku ya 11 mpaka ya 18, kwa maana ya kwamba umeingia leo ni siku ya kwanza, kesho siku ya pili, kesho kutwa siku ya tatu. Kama ni mtu wa siku tatu, siku ya nne utakuwa tohara, siku ya tano utakuwa tohara, siku ya sita utakuwa tohara, mpaka siku ya 11. Inapofika siku yako ya 11, hesabu kuanzia 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hizi ni siku 8 ambalo ni sawa na juma moja. Baada ya siku 11 za kutoka katika toka umeanza kuingia katika period mpaka siku 11. Sasa ukianzia 11 mpaka 18 utapata siku 8. Kuanzia 11 mpaka 18 utapata siku 8. Siku hizi 8 mwanamke kati ya siku ya 11 na 18, yani ile wiki moja ya kufikia siku 18, huwa siku ile ya mimba kati ya hizi siku 8 huwa inajidhihirisha kwako. Inapofikia yai limepevuka kwa mzunguko wake uliopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya mimba mwanamke kama huyu huwa anamtamani sana mume wake, na anapokwenda kustanji, yani kujisaidia haja ndogo, huwa kuna ishara ya uteute kama wa yai bichi hujitokeza sehemu yake ya uzazi. Hii mwili wako huwa unakupa ishara kwamba tayari yai limepevuka, lipo tayari kupata ujauzito. Hawa ni kwa wanawake watakaotaka kwenda na mzunguko, hasa wale wanaokwenda kwa muda wa siku 28 mpaka 30. Nafikiri imefahamika. Sasa njia ya pili, ikiwa sasa ndio umezaa mwanamke, umejifungua mtoto wako salama, alhamdulillah, unataka kuupanga uzazi wako, chukua tahadhari hii. Siku moja baada ya kuzaa, tafuta kipande cha mdalasini. Siku moja baada ya kujifungua mtoto wako salama na unataka kupanga uzazi wako, tafuta kipande cha mdalasini, uwe unakitafuna kila jioni kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa maana leo utatafuna kipande kimoja cha mdalasini kuanzia siku ya pili baada ya kujifungua kwako mpaka zitimie siku 30, ambayo ile ya kujifungua itakuwa ni ya 31. Hesabu hii ni kwa miezi ya Kiarabu. Miezi ya Kiarabu haina 31, ni kati ya 29 au 30. Sasa wewe tafuna kwa muda wa siku 30. Hali hii ya kutafuna vipande 30 vya mdalasini hupelekea kuakhirisha kuweza kupata mimba kwa muda wa miezi 15. Nafikiri imefahamika. Na kama miezi 15 kwa hesabu ni sawasawa na mwaka mmoja na miezi mitatu, kwa sababu mwaka una miezi 12, uwe wa kizungu uwe wa Kiislamu, miezi ni 12. Allah amesema ndani ya Qur'ani, hakika miezi kwa Mwenyezi Mungu ni ithnata ashara shahran, ni miezi 12. Kwa hivyo kutafuna Kila siku kipande cha mdalasini kwa siku 30 utakuwa umekwishapata kutokupata mimba kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 3. Ukitafuna tena mwezi unaofuata kila siku kipande cha mdalasini kwa muda wa mwezi mzima, utaakhirisha tena kupata ujauzito kwa mwaka wa pili. Kwa hivyo utakuwa tayari umekwisha akhirisha kupata mimba kwa muda wa miaka 2 na miezi 6. Ukitafuna tena mwezi wa tatu utaakhirisha tena miezi 15. Sasa utakuwa umeakhirisha kwa muda wa miaka 3 na miezi 9. Hali kadhalika hivyo hivyo ukitafuna tena kwa mwezi mwingine utaakhirisha. Kwa hivyo kadiri utakavyoongeza miezi na ndivyo miaka kwako inavyozidi ya kutokupata ujauzito. Njia hii ni salama na mdalasini unapatikana kila mahala, lakini tahadhari, jitahidi upate mdalasini ule unaoitwa mdalasini kutoka India, ule ni bora zaidi. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu, katika darasa tulizotangulia tulisema kwamba matunda wafakiha, yale matunda yamo matunda yaliyo na sifa ya ile miti tuliyoitaja katika somo zilizopita. Tunda la embe linao uwezo ukilitumia kama nitakavyoelekeza kuweza kuwewe kukuziwilia kupata ujauzito. Embe ndani lina mbegu, ile mbegu ndani yake kuna kiini. Chukua embe, kile kiini chake cha ndani, kisha ukipondeponde, ukitwange kiwe uji. Ukiwa unataka kuziwia kupata ujauzito, chukua ujazo wa kijiko kidogo cha chai, alafu kisha wewe mwenyewe uweke sehemu yako ya uzazi nusu saa kuliendea tendo la ndoa. Ukishaweka ukakaa nao ule uji, kwa maana ukavalia kwa muda wa nusu saa, nenda kautoe na ujisafishe, halafu fanya ibada wewe na mumeo ya tendo la ndoa. Na kisha baada ya tendo pia chukua uji ujazo huo huo uweke sehemu yako ya uzazi, alafu kisha ukae nusu saa na uende ukajisafishe. Hali hii huakhirisha mwanamke kuweza kupata ujauzito. Hata kwa wale ambao zile hisia zao zimetoweka, anaweza akatumia pia uji huu wa kile kiini cha embe kinachopatikana ndani ya mbegu kwa ajili ya kutumia kurejesha ile hali ya lile tendo la kuondoa ile hali ya kupoteza ile hamu ya tendo husika la ndoa. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne, kuna majani ambayo yanafanana na dania. Kuna dania ambayo ni maarufu, huungwa katika mboga, sio hiyo tunayokusudia, lakini majani haya yanauzwa sokoni. Ukienda sokoni Marikiti kwa Mombasa yanapatikana, na masoko mengine kote duniani yanapatikana. Yanaitwa nana au mnana. Kwa Kiingereza majani haya yanaitwa minti, ni maarufu. Majani haya ili uyaandae kukusaidia kuwa dawa ya kukinga kupata ujauzito, kuweza kupanga mpangilio wako wa uzazi, chukua haya majani uyakaushe sehemu ya kivuli, sehemu ambayo ni safi kabisa. Yakisha kauka uyasage upate unga laini. Unaweza ukautunza ukaweka chupa safi au chombo chochote chenye mfuniko ili vumbi lisiingie. Kama sasa kufanya kinga kwayo ya kutokupata mimba, unachukua vijiko viwili vikubwa vile vya kulia chakula, unachota kijiko cha kwanza na cha pili, Cha ule unga wa mnanaa au mint, unakoroga ndani ya glasi moja ya maji moto, unaiacha mpaka inapoa. Baada ya kupoa, unakunywa nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Hii huenda kuakhirisha mwanamke kupata ujauzito na kumwacha salama. Hizi njia takriban njia tatu nne, hizi ni njia sahihi ambazo ukizifuata kama nilivyokueleza itakuwa sababu ya wewe kutokupata ujauzito na ukapanga uzazi wako salama usalimini, na ile shepu yako ikabaki kama ulivyo. Tofauti na kelele nyingi nimekuwa nikishtakiwa na baadhi ya kina mama wengi tu, unapata mwanamke amejifungua akatumia njia za kemikali, matokeo yake akawa tena hata huyo bwana hamtaki, yaani mume hamtaki. Ikiwa mume anahitaji kufanya lile tendo la ibada ya ndoa, unazuka ugomvi. Matokeo yake usiku siku hiyo unakuwa ni mrefu kuliko mwaka mzima, kwa sababu mwanamume yoyote akihitaji ibada ya tendo la ndoa, we mwanamke ukawa hauko tayari, huwa wazimu mwanamume kichwani inapanda, na ikifika asubuhi hujamtekelezea, yupo tayari mwanamume kuondoka bila hata kuoga kwa nyumba yake, hata kunywa chai, pamoja na kuwa sukari, majani ya chai amenunua yeye mwenyewe, ataondoka tu hata bila kuoga kwa zile hasira. Ni tofauti na mwanamke akihitaji mume akamplease, akamwambia kidogo nina udhuru huu na huu, huwa kuna salama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke tendo la uvumilivu wa moyo kwa hali hii. Kwa hivyo mwanamke ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kukaa muda mrefu pasina kufanya tendo la ndoa kuliko mwanamume. Mtume amebainisha kwamba mwanamume akijitahidi zaidi ni miezi 3, na akasema mwanamume akiwa na safari ndefu, basi kama itazidi siku 90 kwa maana ya miezi 3, basi aandamane na mke wake au na bibi yake. Kwa haya inshallah, somo linalokuja tutaangazia matatizo ya wanawake katika yale maumivu wanayoyapata wakati wa ada zao, huwa yanatokana na nini na njia gani ambazo hazina madhara mwanamke huyu anaweza kuzifanya hapo mwenyewe alipo pasina kwenda kuitishwa vile vitu ambavyo ni haramu, kama tulivyosema katika masomo yaliyopita kwamba mtu anamwendea mtaalamu wa kutoa dawa, lakini tena kwa tatizo pengine la uzazi wa majira au la maumivu wakati wa ada ya mwezi, anaitishwa kuku. Haya masala hayapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.